Babon, wangu sikuhadisie hadithi moja hivi.
Eh. Mm.
Hapo maeneo ya bondeni hapo.
Mm.
Kumeonekana kilema ambaye hana kichwa.
Eh.
Yaani kilema hana kichwa kabisa, kilema yule hana kichwa.
Asa hiyo inakuwaje hiyo labda?
Ah, mimi sijui yani kilema hana kichwa.
Sasa sikia nikwambie.
Eh.
Hiyo ya kilema kwako ni cha mtoto.
Eh.
Juzi bana.
Eh.
Juzi bana ilikuwa muda wa saa 3 usiku.
Mhm.
Simekutana na mwizi ambaye ana miguu. Serious man. Na akaniibia akakimbia.
Ah, mimi nakumbuka, hata mimi nakumbuka. Sikia sasa. Hivi unajua watu wa zamani?
Mm.
Watu wa zamani walikuwa wakubwa.
Mm.
Akipiga mswaki sasa ni mbuyu. Eti ndo anapiga mswaki. Akila nyama sasa. Tu ile tuspiki zake zile na yeye maguzo. Yaani guzo ndo achukulea meno.
Hizi nguzo za TANESCO.
Ehe.
Ah, bana.
Achukulea meno. Ah!
Sikia sasa mechi ya jana night.
Watu eh.
Jana si nilikuwa na lipuka zangu shishi pale. Mara nachoma nachoma nikaona nguo nyeupe zinatokea na mwanga mkali kwa mbali pale. Nikasema nini?
Eh.
He? Si ndo nikaangalia vizuri. Kumbe ni Bwana Yesu Kristo.
Ah.
Akawa amekuja mpaka pale. Alikuja na kimfuko chake fulani cheusi. Bwana Yesu alipofika pale, akanipa shishi zingine, akaniongezea shishi.
Kwa Yesu karudi.
Tukakaa na Yesu Kristo pale, tukamoka kinyama, ni tukalipuka.
Sikia sasa nikwambie sasa. Kuna mzee mmoja sikaenda hospitali. Kufika kule hospitali, sasa kaenda kapimwa malaria. Sasa damu haitoki. Nesi akabidi anyonye kidole. Nyenye ile sikanyonya kidole damu ikatoka. Damu kutoka mzee akasemaje ujue? Na mkojo hautoki, sijui naweza kwa nataka nyonye. Bonge la stori sasa.
Nipe sasa.
Maeneo ya Kariakoo, mimi na maana da sitaki kwenda. Sasa damu imeenda hivi. Nikaona matajiri hao wawili wana vitambi, vitambi hivi huku.
Mm.
Wakawa peana mikono, hebu tupeane mikono. Sasa mikono haikutani, yani vitambi ndo vimekutana, kwa hiyo mikono bado inaelea elea juu.
Ah, chali yangu sasa tunadanganyana.
Mimi nakwambia sasa.
Ah, sasa tunadanganyana.
Afu magorofa marefu, yani ukiangalia hivi uone mpaka ulale kichalichali ndo unaona mwisho wake.
Ah.
Oh, da mimi sitaki kwenda.
Na ulishaenda afu hutaki kwenda.
Eh, sitaki kwenda tena. Sasa nini?
Amani wewe nenda tu bwana, umezidi sasa.
Eh?
Ah, umezidi bwana. Wewe nenda bwana, uongo wako mpelekee ndugu zako huko.
Muhuni kwa fast.